VAR atalijibu. Lakini swali lako la kwanza umesema Leseni kwa vilabu.
Leseni kwa vilabu.
Leseni kwa vilabu kusema kweli tunaenda mbio sana. Na hili ni takwa. Na takwa la kisheria. Ni wazi kwamba mtu ambaye utasema hukuweza kutimiza matakwa ya leseni, ni wazi kwamba pia hutaweza kucheza mpira. Kwa hiyo ni lazima klabu zote zitafuata na zitatimiza. Asiyetimiza moja kwa moja atakuwa kajiondoa. Sio lazima tucheze timu 20 au 16. Kama mwingine hawezi, tutacheza hao ambao tutaweza kucheza. Lakini swala la VAR naomba CEO alijibu vizuri.
Asante mwenyekiti. Kwa kuongezea tu hapo katika swala la kwanza ni kwamba nitakumbuka kwenye mkutano wetu kama huu, nafikiri ulikuwa ni mkutano wa 8 kama sikosei ama wa 9 tulifanya pale Dar es Salaam. Ndipo ambapo tuliazimia kwenda kwenye utekelezaji wa club licensing. Nakumbuka ulikuwa ni mwaka 2020. Ya mwaka 2020 ulikuwa ni mkutano wetu wa 9, ndipo ambavyo mkutano mkuu ule uliazimia kwenda kwenye utekelezaji wa kanuni za leseni za vilabu. Kanuni za leseni za vilabu kuna vigezo vitano, sisi sote ni mashuhuda. Kwa hiyo kama secretariat kwa kushirikiana na azimio hilo la mkutano mkuu tuliona ni busara kuliendea utekelezaji wa kanuni hizo za leseni za vilabu kwa hatua, kwa phase. Na ndio maana mnaweza mkaona mwaka ule tulianza na zoezi la miundombinu kwa maana ya viwanja. Kwa mara ya kwanza tulifungia sana viwanja, tulisimamisha sana viwanja na ni eneo endelevu, tumeendelea kufanya hivyo kwa sababu tunatekeleza azimio la mkutano mkuu la mwaka huu 2020 katika huo mkutano wa 9. Lakini pia kwa maana hiyo hiyo ya kuendea hayo maeneo kwa fezi, unaweza ukaona eneo hilo la utawala. Zamani ukifuatilia vilabu vilikuwa hawana maafisa watendaji wakuu, vilabu walikuwa hawana maafisa habari, vilabu walikuwa hawana watu wenye sifa za kufanya kazi katika hilo eneo la fedha, vilabu walikuwa hawana wanasheria. Lakini unaweza ukaona tangu tumeanza vilabu sasa hivi wana secretariat team, si ndio? Ina afisa mtendaji mkuu, ina rasilimali, ina afisa rasilimali fedha, ina afisa wa rasilimali watu, ina watu wa technical, ina watu wa sheria na vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo bado tupo kwenye utekelezaji wa kanuni za leseni za vilabu, ni zoezi endelevu, na hata tulipofanya mafunzo na wenzetu wa UEFA kupitia mradi wao wa UEFA Assist, miongoni mwa vitu ambavyo walituelekeza, miongoni mwa vitu ambavyo tulikubaliana ni kuliendea ile eneo la utekelezaji wa club licensing kwa phase, wakitambua kwamba nature ya nchi yetu, nature ya vilabu vyetu kama ulivyozungumza, kwa ni eneo muhimu, ni eneo ambalo linatatua changamoto nyingi za mpira wa miguu tulizokuwa nazo. Kwa hiyo tulikubaliana tuliende kwa phase, na narudia tena kama nilivyosema, tulianza na eneo la miundombinu ambalo ni eneo endelevu, soka la vijana. Sasa hivi tuko kwenye eneo la utawala, sisi sote ni mashuhuda. Hapa katikati kumekuwa na mijadala mingi sana katika hilo eneo kutoka kwa maafisa wa hivyo vilabu, wapo wanaoona kwamba wanafanya kazi zao vizuri, lakini wapo pia, lipo kundi pia linaona kama vile wanaacha majukumu yao ya msingi, wanatoka zaidi na kuelekea katika mambo ambayo klabu ama taasisi zao hayanufaiki nayo. Kwa hiyo hilo sasa pia sisi kama secretariat tumeliona. Kwa hiyo tuna kazi ya pamoja kuona namna gani bodi, vilabu na shirikisho la mpira wa miguu kuendeleza hilo eneo la rasilimali watu ili kuweza kupata watu sahihi ambao watakuja kufanya hizo kazi za usimamizi wa kanuni hiyo ya leseni za vilabu. Kwa sababu ukipata watu sahihi, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba leo hapa rais ameazimia kwamba kila klabu kiwe na kiwanja cha mazoezi mbali na viwanja vya mechi. Kwa ukimpata mtu sahihi, ukimwajiri mtu sahihi, tafsiri yake ni kwamba atatafuta eneo la kiwanja, atalisimamia, litakamilika. Ukipata mtu sahihi, maana yake transparency katika maeneo ya fedha atakuwepo. Atasaidia, ataleta mwalimu mzuri, ataleta maafisa habari wazuri, ataleta watu wa ufundi wazuri, ataleta watu wa rasilimali fedha, rasilimali watu na vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo ni continuous process utekelezaji wa kanuni za leseni za vilabu, na kama mwenyekiti alivyosema, kama rais alivyosema, ni jambo ambalo pale tutakapoona kwamba Klabu fulani ama mtu fulani afanye vile ambavyo kanuni inapaswa kufanya. Taratibu zipo, adhabu zipo, ili tuweze kuona siku moja tunatekeleza na tunafikia ile nchi ya ahadi ambayo kila mmoja ana matarajio ya kuweza kufika. VAR kama ambavyo Rais kalizungumzia, ni kweli tumetangaza kwamba ligi zetu zinakwenda kwenye matumizi ya VAR, lakini kutangaza ni kitu kingine na mchakato wa kukamilika kuelekea kwenye matumizi hayo ya VAR pia ni kitu kingine. Sisi sote ni mashuhuda, VAR tayari zipo, tunazo. Kitu kinachofuata sasa ni utaratibu kwa mazingatio ya kanuni na sheria za wenzetu wa CAF na FIFA, na ndio maana mmeweza mkaona juhudi za makusudi kabisa zinafanyika. Kamati ya utendaji ya shirikisho la mpira wa miguu kupitia kamati yao ya waamuzi, saizi tunakwenda kwenye mafunzo ya kuwezesha waamuzi ambao ni active wanachezesha hii michezo yao waweze kuwa sehemu ya kupata hizo know how, ya kupata hayo mafunzo, ili watakapokuwa michezo yetu inakwenda, wao watakuwa katika timu ya VAR ya kuweza kuwasaidia waamuzi ambao watakuwa wako field. Na kumekuwa na misemo mingi kwamba waamuzi wetu hawapati nafasi za kwenda kuchezesha mashindano makubwa makubwa ya CAF hayo, kama ambavyo tumekuwa tukizungumza, lakini mnatakiwa mtambue kwamba mpaka kuja kwa mafunzo, mpaka kuja kwa hizi VAR na shirikisho la mpira wa miguu kwa kushirikiana na bodi kutangaza kwamba sasa tunakwenda kwenye matumizi ya VAR, tulikuwa hatuna mwamuzi hata mmoja ambaye amefanya mafunzo ya VAR. Kwa unaweza ukaona ni ugumu kiasi gani mwamuzi wetu aweze kuchaguliwa kwenye hayo mashindano makubwa makubwa, wakati tulikuwa hatuna hata mwamuzi mmoja ambaye amefanya hayo mafunzo. Kwa juhudi hizo za makusudi sasa zimeanza kufanyika. Tayari waamuzi wetu wote wameanza hilo darasa la VAR. Itakuja session ya pili pia watafanya, itakuja session ya tatu pia watafanya. Ndipo ambapo kwa mujibu wa mwongozo wa CAF na FIFA walivyotuelekeza kwamba lazima tufanye session tatu kwa wakufunzi kutoka CAF na kutoka FIFA, watalisimamia hilo zoezi, na baada ya kumaliza hapo sasa watatoa sasa hicho kibali cha kuweza kuona namna gani ambavyo tunakwenda katika hilo zoezi na hayo matumizi ya VAR.